Mpenzi mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili tulizokuandalia. Askofu Alfred Rotich ametawazwa kuwa askofu wa jimbo la Kericho la Kanisa Katoliki. Sherehe hiyo imefanywa katika eneo la Kericho na kuwavutia viongozi kadhaa wa kisiasa akiwemo naibu rais William Ruto na kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi miongoni mwa wengine. Rotich alikuwa askofu mstaafu wa Kanisa Katoliki katika jeshi la Kenya, lakini Papa akamteua kuchukua nafasi hiyo.
Peleka kule nyuma, peleka kule nyuma. Karibuni sana.
Tunakusifu Baba, tunakuheshimu.
Deputy President, Mheshimiwa, kuja kuwapongeza. Deputy President, Mheshimiwa.
Sisi tunakutukuza, tunakusifu Baba, tunakuheshimu.
Wakiketishwa na kupea passport zao.
Mapema hivi leo wazima moto waling'ang'ana kuzima moto uliokuwa ukiteketeza jumba moja jijini Nairobi kwa muda wa saa 5. Jumba hilo ambalo ni makao ya watu na biashara lilishika moto saa 12 asubuhi na kusambaa kwa kasi kubwa. Wafanyabiashara hao walisema kuwa wamepata hasara kubwa baada ya mali yao kuteketea.
The birth of a disastrous inferno that claimed a hardware store.
Ni hali hatari, hatuwezi kaa ndani kwa moto, inaweza ua watu, inaweza leta maafa. That's why ndio sisi wote tumetoka na kutoka salama, hakuna mtu ameumia, hakuna mtu amepata shida, ni nyumba tu imechomeka chini tu, otherwise hakuna shida ingine.
Residents of the building immediately evacuated their families, awaiting response from the fire department.
Naam, basi mpenzi mtazamaji, tukielekea katika eneo la Kitui ni kwamba uchunguzi wa kisa cha aliyekuwa mwalimu wa msingi wa mwanafunzi wa kidato cha pili cha wavulana Kisasi kumlawiti kijana mmoja wa miaka 17 unaendelea. Wazazi wa kijana huyu wamedokeza kwamba mwanafunzi anayedaiwa kunajisiwa alitoroka shuleni tarehe 23 mwezi Januari kwa kosa la kumiliki simu ya rununu shuleni na kuelekea katika eneo la Kwanza Vonza panapodaiwa kuwa makazi ya mwalimu huyo. Maafisa wa usalama wakiongozwa na kamanda wa polisi Julius Muthini wameliangazia swala hilo na tayari kuanza uchunguzi wa kina. Mshukiwa ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi ya Tanganyika ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000.
Soma, tukaambiwa tumregeshe shuleni. Tukaendelea na kumhoji, mtoto akaanza kulia, akasema niliambiwa nisiseme, nikisema nitakufa. Akaambiwa na sistangu aseme akufe. Akasema mwalimu wake huyo mwalimu alikuwa anakaa kwa mwalimu wake, alikuwa anamsomesha Kiswahili akiwa Mandongoi Primary School. Akaulizwa huyo mwalimu anaitwa nani? Akasema anaitwa Mr. Mwinzi, Jefferson Mwinzi. Alimwambia amemwingiza kwa Illuminati na akisema atakufa.
On the 4th February this year, a case was reported at Kitui Police Station. This case, it was a sodomy case. Eh? It involved a student and a primary school teacher, a male primary school teacher. So the case, we are investigating the case and we are intending to take this teacher to court very soon.
Tuelekee pwani sasa ambako wapiga mbizi wa binafsi wanaendelea kutafuta mwili wa mwanaume aliyezama baharini baada ya dau alikokuwa akilitumia kuvuka kutoka upande wa Ganahola kuelekea Maunguja Voroni katika mkondo wa bahari wa Tudor jijini Mombasa kuzama. Samuel Matsui Mkare mwenye umri wa miaka 32 alikuwa miongoni mwa watu wengine tisa wakiwemo wanaume watano, wanawake watatu na kijana mdogo mwenye umri wa miaka 3 ambao pia walikuwa Wanaotumia dau hilo japo waliokolewa. Mawimbi makali ya bahari, vilevile upepo mkali wa baharini ndio ulisababisha dau hilo kuanza kuyumbayumba na kufurika na hatimaye kuzama mita chache baada ya dau hilo kung'oa nanga. Na mtazamaji, na katika upande wa siasa ni kwamba gavana wa Elgeyo Marakwet Alex Tolgos ametofautiana na mbunge wa Keiyo Kusini Daniel Rono kuhusu namna ya kuendeleza habari za BBI katika eneo la Rift Valley. Tolgos ambaye pia alitunukiwa wadhifa wa kuwa mshiriki wa shughuli anasema ataendeleza ajenda hiyo, huku Rono akisema BBI haina maana kwa Wakenya.
We are all supporting BBI, except that we are supporting everybody with a different goal and purpose. But we will all end up reaching there. But one thing that is certain is, if it's a BBI for positions, we will not stand with it. But if it's BBI to expand such factories, to assist our youth get jobs.
From Monday, I want to assure all the leaders in Rift Valley and our community that we are going to start again planning and also reaching out to the people. We've already talked to the BBI team in Nairobi, the commissioners and the secretariat, so that they can come down to the ground, explain to the people. Because what we are looking at this BBI is, first of all, get solutions to some of the problems that has been affecting our people. And part of the things that we've talked, like in Kerio Valley, right now our farmers are talking about title deeds in other areas. They've not been able to get their title deeds. We have squatters in parts of the county. Some of them are in forest land. And we want to see BBI as a solution to these problems.
Na kwingineko, wataalamu kutoka makundi 15 ya jamii ya wafugaji jana walimpongeza Rais Uhuru Kenyatta kwa uteuzi wa Ukur Yatani kwa waziri wa fedha. Wamesema kuwa hatua hiyo imeonyesha imani ya serikali kwa watu wa kaskazini mwa Kenya na wana matumaini kuwa Yatani atafanya kazi nzuri kwa sababu anaelewa masuala ya fedha.
As a country, we are in a dire need of turning around our economy, take charge of our fiscal deficit, and above all, restoring public confidence in our treasury, which had its challenges in the past few years. In the few months Ambassador Yatani has been at the helm, he has shown great commitment in restructuring our debt, the need to have prudent financial management, and most recently has rapid effort in clearing pending bills that has dogged both the national and county governments.
And even women in that pastoralist community, they go through a lot because of the hardship and all that. So we always request him to also consider the women in his appointment, not only men, although we really appreciate that he has considered men, but we also say thank you very much, and we request him to always consider all of us in general, both gender.
From the pastoralist communities, we really appreciate. This is the constitution, this is the BBI we want because all is included. It is an inclusive government where all are represented in this government. We also appreciate because we have a stake in it. Even BBI, when it comes out to the mashinani, we know where to present our case and the natural injustices or the political injustices which had been there before is now diminished gradually, and we are now a stake in the government in making.
Mapema hivi leo wazima moto waling'ang'ana kuzima moto uliokuwa ukiteketeza jumba moja jijini Nairobi kwa muda wa saa 5. Jumba hilo ambalo ni makao ya watu na biashara lilishika moto saa 12 asubuhi na kusambaa kwa kasi kubwa. Wafanyabiashara hao walisema kuwa wamepata hasara kubwa baada ya mali yao kuteketea.
Moto kuzima.
Chanzo cha hii moto ilikuwa stima, kulikuwa na jamaa hapa ndani walikuwa wanachomelea hao watu wa welding. Wakati uliona moto imeanza, wakachomoka wakatoroka.
Kwa sababu ni hali hatari, hatuwezi kaa ndani kwa moto, inaweza ua watu, inaweza leta maafa. That's why ndio sisi wote tumetoka na kutoka salama, hakuna mtu ameumia, hakuna mtu amepata shida, ni nyumba tu imechomeka chini tu, otherwise hakuna shida ingine.
Kenye imefanya wafunge hivyo ni juu ya vijana mnaona huko wamesimama kila mahali. Mara mingi moto ikiwakanga wanakujanga wanaiba.
Na mtazamaji, wakiongozwa na wabunge, viongozi wa chama cha ANC eneo la Magharibi wamekongamana na kuwa na mkutano wa faragha katika eneo la Butere, na kwa kauli moja wakakubaliana kufanya kazi na seneta wa Baringo na mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi. Hii ni baada ya yeye kutawazwa na nduguye Raymond Moi kuwa atakayetoa nafasi ya uongozi ya marehemu baba yao hayati Daniel Toroitich Arap Moi. Wana ANC wanasema wako tayari kuunga mkono nia yake ya kuwa rais, wakisisitiza kuwa ndiye mgombea bora kutoka jamii ya Wakalenjin kufanya kazi na jamii ya Waluhya.
Tumeongea maneno ya ambayo tumeona kijana wa retired president Mzee Moi akipewa hiyo fimbo ya uongozi. Sisi tunasema hakuna shida yeye kupewa, ni vyema sana kupewa hiyo fimbo, lakini tunamuuliza akuje huku kwetu Mulembe Nation atuunge mkono kwanza, alafu sisi tutarudishia yeye hiyo fimbo tena.
Na tunajua Moi amekuwa kwa uongozi miaka 24 kama president wa taifa hili. Sasa sisi tumekubaliana kama jamii ya Waluhya tuna recognize ya kwamba Gideon Moi vile amepewa hiyo mantle, yeye ndio saa hii official spokesman ya jamii wa Kalenjin kwa sababu ya image ya babake, kwa sababu alikuwa president miaka 24 na baba akisha hand over ile baton inaonyesha sasa wewe ndio spokesman wa hiyo community. Sisi tuna vijana wetu mkoa huu, na kama jamii ya Waluhya sisi tutafanya bidii to form alliance na Mheshimiwa Gideon Moi, tumwalike huku atutembelee na sisi tumtembelee kama viongozi, ili ile alliance itoe Mluhya awe president 2022. Alafu sisi tutawaambia tutawarudishia hiyo mantle back to them. Tunaomba tufanye kazi na jamii ya Rift Valley kupitia kwa Mheshimiwa Gideon Moi.
Naam, hapo jana Kenya ilipokuwa ikisherehekea siku ya wapendanao, balozi wa Japani nchini Ryoichi Hori aliwashangaza wengi alipoimba na mkewe wimbo wa Malaika katika moja ya hafla huko Elgeyo Marakwet, wakati baadhi ya Wakenya hujifanya kuwa Kiswahili ni lugha ngumu. Hebu tuwasikie wageni wanavyowaibisha Wakenya kwa lugha yao.
Wana mali sina we, ningekuoa malaika. Nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika. Kidege, kuwaza kidege, kidege, fukuwaza kidege, nami nifanyeje kijana mwenzio? Nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika. Nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika. Next month, ipo sing. Pesa zasumbua roho yangu. Pesa zasumbua roho yangu. Nami nifanyeje kijana mwenzio? Nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika. Nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika. Ningekuoa malaika. Ningekuoa malaika. Ningekuoa malaika.
Mtazamaji, ai jamani, tabidi nijishikilie kidogo, lakini kama ulivyoona Wakenya tunaidharau sana lugha ya Kiswahili, lakini Wajapan wanatupiga ndipo. Nashindwa na mali sina we, ningekuwa malaika. Tukisonga mbele ni kwamba wanafunzi wa shule ya wasichana ya Metkei katika kaunti ya Elgeyo Marakwet walisherehekea na wazazi wao haswa kina baba siku ya Valentino iliyokuwa hapo jana kwa kuwapa maua na keki shuleni. Akizungumza wakati wa siku hiyo maalum walioita Father's Day, mwalimu mkuu wa shule hiyo Edith Koech alisema kuwa walimu walisherehekea siku hiyo kuwaleta karibu wazazi wa kiume na wasichana wao kwa sababu wanaelewa changamoto wanazopitia wanafunzi wa kike.
Happy Father's Day. Wazee oye. Are we taking our position?
We realize in the whole world, the male species is endangered. And therefore, we wanted to inform the fathers that they are very important in the society and to celebrate them. And for girls, I'm a psychologist, and the Oedipus complex issue comes in. Girls are very close to their fathers, and that is why we brought them together. They may share their problems with their mothers, but their heart goes out to the father. And that is why we thought of the Father's Day to be able to bring them together. And since it's Valentine's Day, we didn't want them to go out there and they find a male figure who will celebrate with them by going to a disco, taking alcohol.
It has been something that the school has thought about it for a very long time. And then we say that we need to contribute. When we contribute to the education of the child, we need to develop them fully, wholly, in a holistic manner, whereby they also get the love from the parents.
In our school today, we had our Father's Day, and it was very exciting, and also the people were so joyful. And also, our fathers coming here wasn't just for no reason. They have motivated us, and we feel so motivated. At least they have put some effort in us, and we can put our effort in classwork as well as in other parts of education.
Na mtazamaji, kwingineko, wanandoa 50 walikongamana katika mji wa Maralal huko Samburu ambapo walisherehekea siku ya wapendanao. Walikuwa na ukumbusho wa ndoa zao baada ya kuhudhuria ibada ambayo iliongozwa na Padri Christopher Letkish. Baadhi walisema shughuli hiyo imewaletea furaha kubwa na kujikumbusha kuhusu ndoa hizo.
Kata keki kata. Kuna mahali haiwezi katika. Kata kata. Haya. Sawa.
It's the best Valentine that I've ever had today, because the most important thing is I renewed in front of God and in front of everyone my vows to her, and that I love her so much.
We are a happy couple, and I think we trust each other very much, and we try to spend very much time together and to share everything. I think this is very important in a relationship.
We have started this day very well with the celebration of Mass. We are now at the end of the Mass. The couples renewed their marriage promises. And the next thing is now to actually celebrate it in the human way. We have celebrated the spiritual way. Now we have the human way, whereby we exchange gifts and have dinner together. And we hope to do this every year around the same time.
Na mtazamaji, tukisalia papo hapo, jana ikiwa siku ya mapenzi kwa wapendanao, Standard Group Digital walishirikiana na kampuni nyingine kuwatuza waliohudhuria kampeni ya kuhimiza kujipenda almaarufu Self Love Campaign iliyokuwa ikiendelea mitandaoni. Kampeni hii ilifanywa ili kuwasihi watu wote kujipenda na kufahamu kuhusu afya ya akili.
Will be able to just win.
It was a good experience.
Yeah.
Eve being a brand that deals with women, we felt this agenda being pushed to women, outrightly it should also go out to the men. And that's why we were able now to even engage our audiences. Instead of just pushing out editorial content to them, we decided to engage them in competition where we had daily trivia questions that were touching on each and every self-love element.
We were glad to sponsor the event and to partner with Standard Group because we wanted to just support them in this amazing self-love and love spread through our relationships and family competition that they had. And it was a great one. And also we were gifting people through Standard Group, mainly because we want to also make sure people get to get the feel of authentic products.
It's a lovely magazine, especially on domestic tourism. I think there's so much to learn and so many places to visit that we wouldn't know if we were not reading this.
We randomly just decided to try it, so it came by a surprise.
Na mtazamaji, polisi wameendesha uchunguzi katika makazi ya Echesa hapa jijini Nairobi baada ya mahakama kuamuru hivyo. Wakati wa msako huo katika makazi ya Echesa, polisi walipata stakabadhi maalum ambazo zitafanyiwa uchunguzi ikiwemo bunduki, ambavyo vyote vitafanyiwa uchunguzi kubaini iwapo kuna uhusiano wowote na madai ya utapeli yanayomkumba Rashid Echesa.
KTN. KTN. Yeah.
Mwende muongeleshe wakili.
Okay.
Acheni hiyo. Mimi nimewapa.
Why are they hiding the complainants? Let them come. Let them come out and tell us that your client, Honorable Echesa, met me or met us. We signed this document. Purportedly, he was acting or impersonating an officer from the Defense Ministry. We have not seen them. We have not seen any statement by the complainants. Leave alone their physical appearance before us. Even their whatever they was booked in the OB at the DCI, they are not given us. So we are just pursuing air. And if you ask yourself, those people from Poland, do they have anything to do with the firearms? Did they come to complain that Honorable Echesa wanted to shoot them with those firearms? Nothing. That's why I'm saying this is just about politics of the day.
Hapo jana ilikuwa ni siku ya wapendanao duniani na ni kinyume na matukio ya kawaida ambapo haswa huwa tunazingatia watu wenye umri wa makamu. Jana tulijumuika na wazee ambao walikuwa katika mkahawa wa Cafe Deli jijini Nairobi ambapo walipata kuisherehekea siku hiyo, kula pamoja na hata kupewa zawadi, pamoja na jinsi Wakenya wengine walivyosherehekea siku hiyo, ikiwemo maafisa wa polisi kutoka kaunti ya Taita Taveta ambao waliwatembelea wagonjwa katika hospitali ya rufaa ya Moi. Mtazamaji, tupate taarifa zaidi kutoka kwake Grace Kuria.
Licha ya umri wao walijitokeza na kusherehekea siku hii ya wapendanao. Wengi wa wazee hawa wakiwa ni wale ambao huishi katika makao ya wazee, wale ambao wamesahaulika, ila leo walikumbukwa.
Sijajaribu kuingia nyumba kama hii. Leo ni siku yangu ya kwanza na ninafurahikia sana kuwa sasa nimekuja hapa, sio peke yangu, tukiwa wengi, na kwa hivyo mimi nafurahia sana.
Baada ya kukata keki pamoja, wazee hao walitunukiwa zawadi za blanketi angalau wapate joto la mapenzi.
Katika kaunti ya Taita Taveta, maafisa wa polisi waliwafanya baadhi ya wagonjwa katika hospitali ya rufaa ya Moi watabasamu.
Tumeamua kama kikosi ya polisi ya Voi kuchanga na kununua maua na tukiwa tumesaidiwa na marafiki wetu wengine.
Leo nafurahi niko kazini, lakini tumetembelewa na maaskari wetu hapa, wametujali tukiwa kazini, wametupea maua ya Valentine as tuko kazini. Tumefurahi, twashukuru.
Nashukuru tumeletewa maua na polisi na maaskari, wametuletea zawadi, tumeletewa vitu za kuongezea damu. Tunashukuru sana, asanteni, mbarikiwe.
Siku hii ilizidi kuadhimishwa katika maeneo mbalimbali nchini na hata wenzetu hapa katika KTN News hawakubaki nyuma.
Nimepatikana. Well, it's an important day, a day to also show love and well, it happens that my colleague Timothy Otieno ambushed me, but it's a day to remember.
Today is a special day. We have to acknowledge our lovely spouses and unarudisha mkono.
Inaaminika kwamba siku hii iliadhimishwa kwa mara ya kwanza katika mwaka wa 1477 baada ya Mtakatifu Valentino kumwandikia mpenziwe barua alipokuwa anataka kuuawa na kuinukuu, kutoka mpenzi wako Valentino. Natumai ulikuwa na siku njema. Grace Kuria, KTN News.
Na basi mpenzi mtazamaji, vile vile nami pia natumai ulikuwa na siku njema hapo jana, na labda pia uliimbiwa wimbo wa Malaika kama walivyoimba wale wa Japanisi. Basi kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, nachukua mapumziko, usiende mbali, bado tunaendelea na taarifa za Mbiu Wikendi.